Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Karibuni tena kwa video yetu nyingine mpya kwa siku ya leo, video ambaye inataka iguse sehemu nyingi sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kulike na kushare video zetu. Tunataka tuanze video yetu na Abu Hamza. Mnamwona msemaji wa Hamas alikuwa amepotea. Huyu mtu alipotea kwa muda mrefu sana, yani alikuwa haonekani karibia mwaka mmoja na kitu hivi. Alikuwa anaongea ile mwaka wa kwanza wa vita ya Hamas na Israel, lakini huku nyuma akawa amepotea kabisa, mpaka watu wakawa na wasiwasi, yupo hai, amekufa, imekwaje? Sasa leo ndo ametoa speech zake akiwa anaongea, alikuwa anaombea wa ndugu zake Waislamu ambao waliowasaidia kipindi walikuwa kwenye vita. Tuanze na habari yenyewe ya Abu Hamza, alisemaje?
إلى إخواننا في اليمن الشقيق العزيز الذين حركوا صواريخهم ومسيراتهم وفرضوا حصارا بحريا غير مسبوق على العدو المجرم وأعوانه، وهم معنا حتى اللحظة التي يودعون فيها قائد أركان قواتهم المسلحة القائد الجهادي الكبير محمد عبد الكريم الغماري.
Nitawaambia baada ya kishamaliza, nitawaambia alichokuwa anachosema.
وإلى الإخوة المجاهدين رفاق الدم والشهادة أبطال حزب الله ومقاومتهم الباسلة، من كانوا بجانبنا بصواريخهم وشهدائهم، فقدموا أغلى ما يملكون إسنادا لغزة، وفي مقدمتهم سماحة السيد حسن نصر الله. وإلى الجمهورية الإسلامية قيادة وشعبا الذين قدموا خيرة علمائهم وقادتهم من الحرس الثوري شهداء على طريق القدس. ونستذكر شهيد فلسطين الحاج رمضان رحمه الله. كما التحية إلى أحرار العالم الذين صدحوا بحناجرهم نصرة لقضيتنا في كل أرض.
Okay. Alivyokuwepo anavyosema Abu Hamza. Abu Hamza alikuwa anaombea wa ndugu zake wote Waislamu waliomsaidia au waliowasaidia kipindi walikuwa kwenye kipindi kigumu cha vita kati ya Israeli. Anasema anawaombea sana kwanza na Yemen. Amesema anawaombea sana wa ndugu zangu wa Yemen kwa kutusaidia, kwa kutupa zile missile zao, kutupa silaha tukiwa tunajitahidi kujizuia na adui zetu. Tunawashukuru sana ndugu zetu wa Yemen kwa kutupa msaada mkubwa sana kipindi tulikuwa kwenye kipindi kigumu. Amesema tena siwezi wasahau wa ndugu zangu wa Hizbullah. Ndugu zangu Hizbullah nao mmetusaidia sana na drone zenu, na nyinyi pia nao na kutupa silaha kubwa kubwa ambazo tulikuwa zinatusaidia kipindi tulikuwa kwenye kipindi kigumu. Na siwezi kusahau ambao wakubwa wa upande wa Hizbullah nao kama Mohamed vile alikuwa anasema, naye tunashukuru Mwenyezi Mungu ampeleke mahali pema peponi. Bila kusahau alisema nchi nyingi sana zimejaribu kutusaidia, na Iran pia kwa kutupa misaada mingi sana, kwa kutusaidia na kusimama na sisi kipindi tulikuwa kwenye kipindi kigumu, na Yemen nao kusimama na sisi kipindi tulikuwa kwenye kipindi kigumu. Unaweza ukajua huyu Abu Hamza ni msemaji mkubwa sana upande wa Hamas. Alikuwa akanyamaza kwa muda mrefu sana, alikuwa hajaongea, alikuwa hajafanya nini. Ikawa watu ikaweka kwenye wasiwasi wa kusema labda hayupo hai, ameshakufa au imekuwaje. Lakini amejitokeza tu vupu bila kueleweka vipi imekuwaje. Na anasema bwana, nashukuru sana na nashukuru sana kwa kupata amani, na tunasema lazima Palestine wawe na freedom, wawe na uhuru wa maisha yao. Anasema nashukuru kwa hao wanaorudi kwenye nyumba zao sasa hivi, ambao wanamaanisha wale wa Palestine wanaanza kurudi kwenye nyumba zao. Anasema tunataka amani iwepo na kwa kila mmoja arudi kwenye nyumba yake aishi kama alivyokuwa anavyoishi kama zamani. Lakini tunajua maadui zetu ni wengi sana, walikuwa wanatukabili kipindi tulikuwa tuko kwenye kipindi kigumu, na tulipata misaada kwa nchi fulani, lakini nyingi zao zikawa zimetuacha. Na unaweza ukaelewa kipindi walikuwa kwenye kipindi kigumu, kuna nchi nyingi sana zikawa zimejifuta masikio, kujifuta macho kwa hawawaoni wala hawawasikii. Lakini nchi nyingi nazo ambazo zimepiga vita kikweli kweli kwa kutetea haki za Wapalestine mpaka hapo leo sisi tumefika. Tunafurahi sana kuona tena Wapalestine wanapata uhuru, wanarudi majumbani kwao, wanaanza kwenda shule, kwenda maisha yao kama kawaida, kwenda shule, kwenda hospitali, kwenda sehemu popote kama watu wengine wanavyofanya maisha yao, kwenda kazini kwao, watoto kuanza kwenda shule na kuendelea na maisha kama watu wengine. Tuende kwenye habari yetu nyingine. Habari yetu nyingine ni Rais Donald Trump. Rais Donald Trump akiwa anahojiwa ameulizwa swali kuhusu Putin. Baada ya kuulizwa habari ya Putin, sikiliza alichokijibu.
Incentive. I always felt he wanted the whole thing, not a piece of it. But I think now he's willing to negotiate a little bit further, and I think he's willing to make a deal. We'll see. We don't want
Anasema kuna kipindi alikuwa anataka dunia nzima iwe yake, lakini sisi hatuwezi kumkubalia mambo yawe kama hivyo. Na sasa hivi tunaona kama sasa hivi amerudi sehemu alikuwepo. Sasa hivi naona kama anataka amani. Kwa vile anataka amani, na sisi tunamkaribisha kwenye amani, lakini tunampa muda afikirie mwenyewe, ajiongeleshe mwenyewe, maamuzi yake atakayotokea pale sisi ndio tutachukua. Lakini sisi tunamkaribisha kama anataka amani, sisi tuko tayari naye, tumpokee kama ndugu yetu, tukae naye, tusolve hiyo shida. Sasa swali linakuja hapa, kama kweli ipo hiyo inavyokuwa, na mmeona Russia alivyokuwa anavyojaribu missile zao jana. Russia jana alikuwa anaonyesha jinsi anavyojaribu missile zake, na kipindi hicho kulikuwa kunasemekana baada ya masaa mawili Rais Donald Trump anataka aende kule Moscow, lakini sijui imekuwaje hiyo safari kagairi. Baada ile habari ya kusikika bwana huyu jamaa ameanza kujaribu zile missile zake, naona safari ya Rais Donald Trump imegairi. Sasa imegairi kwa mambo mengine, imegairi kwa shida gani hatujui, na bado hatujajuzwa kwa sababu gani hiyo safari imegairi. Lakini tumeona Russia wakiwa wanajaribu silaha zao ambazo zipo tofauti tofauti, na hiyo sasa ndio hiyo imemzuia rais, au kuna mipango mingine iliyomzuia hatujui. Lakini unajua Rais Donald Trump amesema tupo tayari kumkaribisha kwa wazo lake lolote atakayekuja nao, lakini tunampa muda, tunampa muda, na yeye mwenyewe anaonekana kama yupo tayari amani itokee. Tuangalie habari yetu inayofuata. Habari yetu inayofuata ni mama wa Kipalestine mnayemwona huyu mama hapa. Huyu mama mnayemwona, nitawashia story yake anavyosema. Huyu mama alikuwa analalamika sana, na tutasikiza kwanza video yake alafu nitawaambia alichokuwa anachosema.
اللحم لحم الطاير، لحم مشوي، انحرمنا اللحم من سنتين، احنا سنتين ما شفناش اللحم، بس بنشوفه كل يوم. بشتاق اولادنا، بشتاق شعبنا. هذا لحم مشوي هيو، شوفوه يا عالم، يلي بتشووا بتعملوا مهرجانات اللحم، مهرجانات المطابخ، هاي لحم غزة بنشوفه كل يوم على مسمع ومرأة الجميع. حسبي الله ونعم الوكيل فيكم وبس.
Okay. Mama alichokisema, nikisema niwaambie alichosema yule mama. Mama amesema tuna miaka miwili sijakula nyama. Kila nikijaribu kula nyama naona nyama ya mwanangu. Yani ile shule pale ilikuwa anaonyesha pale ni shule ambaye jeshi la Israeli limeenda kuvamia pale likaunguza yani likarusha mizinga pale, wakafa wale watoto walikuwa wako pale shule na kila mtu alikuwa yuko pale. Sasa zile ni nguo za mwanawe alikuwa ameungua pale, amekufia pale. Sasa anasema kwa miaka miwili sijakula nyama, kila nikijaribu kula nyama naona nyama ya mtoto wangu inakuja mbele yangu, so nimeshindwa kula nyama. Na naambia dunia nzima na naambia Umoja wa Mataifa, hii sio haki, hii sio haki. Kwa nini sisi hatuna haki? Tunafanyiwa hivi, yaani watoto wetu wanauliwa hivi, na anayefanya hivyo na mnamjua na mnashindwa kuongea naye na mnashindwa kumfanya chochote. Hivi sio vizuri. Nasikia mama analalamika kuhusu jinsi wanavyofanywa huko Palestine. Kila ukiangalia video za Palestine moja baada ya nyingine ni video za kuhuzunisha, ambazo nyingine hata hatuwezi kuziweka hapa. Sheria ya YouTube itakuwa itatufungia akaunti. Ndio nyingine tunashindwa kuziweka, tunaenda tukupenya penya tuangalie zile ambazo tunaweza tukazionyesha, ambazo tena yenyewe ndio hivyo tunapata shida kwenye akaunti, mara una video inashushwa, mara video inafungwa, lakini tunaendelea kuziposti hivyo hivyo. Sasa ukiangalia matukio wanaofanyiwa Pakistani wa Palestine sio matukio madogo, tunaweza tukayasimulia tu hivi afu yakaisha. Ndio kama huyo mama anaposema ameshindwa kula nyama kwa miaka miwili. Kila akijaribu kula nyama leo anamuona mtoto wake, kila akijaribu kula nyama mtoto wake ndo anakuja mbele yake. Unaweza kufikiri ukiwa wewe mzazi unasikia machungu kama hayo, kweli kwa dunia sasa hivi kuna mtu anaweza akakubali aishi maisha kama hayo? Hamna.
Lakini wenzetu wale wanaishi maisha kama hao, kwa sababu hawana uwezo wa kujitetea, hawana uwezo wa kufanya chochote. Na moja mataifa ndio hiyo ilikuwa imanyamazia, lakini siku hizi tunaona afadhali kuna ile amani imetokea, ile ceasefire ambayo wanapata misaada, wanapata vyakula, wanapata kila kitu. Labda ikijengwa upya sasa hivi Palestine ndo wanaweza kasahau, lakini huwezi ukasahau. Unajua kikawaida huwezi ukasahau kama umepoteza babako, umepoteza mamako, umepoteza mwanao, umepoteza mmeo au mkeo au familia yako yoyote awe, huwezi ukamsahau hivyo kiurahisi rahisi, lakini yale machungu mengine yatakuwa bado yapo, lakini yatafutwa na ile amani itakayorudi, kuliko uwe kila siku unapigwa tu, unapigwa mabomu, unapigwa mizinga, unapigwa kila kitu, inakuwa yale machungu yanakuwa yanakukaa mwilini mpaka unashindwa kuelewa nifanye nini na nipo wapi. Nashukuru sana. Kama ni mgeni kwenye akaunti yetu, usisahau kusubscribe na kushare video zetu. See you next video. Bye bye.